Shalom, Mungu akubariki sana. Mwezi wa 12 mwaka jana nilitoa unabii kwa habari ya anguko la mashoga kama unakumbuka, na tayari huo unabii umeanza kutimia, tayari umeanza kutimia kama unavyoona, tayari umeanza kutimia. Na video ya kumbukumbu ya unabii huu nimekuwekea hapo mbele, sikiliza kwa makini sana.
Elewa vizuri. Kwa hiyo kitakachotengenezwa ni nini? Itatengenezwa kesi ya kwamba wanaonewa, anayeonewa ni mwanadamu. Haki za binadamu, shirika la haki za binadamu litaingilia kati. Kwa nini mwanadamu anaonewa? Kuna watu watatengeneza ajenda kwenye chama cha siri katika ulimwengu wa roho, nimeona watatengeneza ajenda za kuwaua mashoga. Wao wenyewe watawaua, alafu wao wenyewe watatengeneza ajenda ya kumchafua rais fulani wa nchi fulani. Umeelewa? Pigie Yesu makofi. Na huo ndio unabii mwingine ambao Mungu amenipatia nikwambie. Utaona mashoga wanakufa. Unaelewa vizuri? Watu wanaoana jinsia moja utaona wanakufa. Sio huyo mtu atakayewaua, sio huyo kiongozi wala viongozi fulani watahusika. Kuna chama cha siri nimekiona kitafanya huo uharibifu kwa ajili ya kuhakikisha inamchafua huyo kiongozi na hao viongozi wanaopinga ushoga. Kwa sababu hicho chama cha siri nilichokiona ndio yule mnyama anayezungumziwa na Yohana. Elewa hiyo. Ndio yule mnyama anayezungumziwa na Yohana wa Ufunuo. Mnyama ambaye dunia inamuona kama kiongozi fulani wa dini hivi, lakini kuna chama chao nyuma.